Botswana. Botswana ni jangwa. Botswana inauza nyama, wana kampuni yao inaitwa Mitiako. Mwaka jana wameuza nyama nje ya nchi yao, nje ya nchi, kutoka hapo kwenda Marekani, kwenda China, kwenda wapi, nyama ya dola za Kimarekani bilioni 2.5, trilioni 5. Bajeti yetu ni trilioni 54, makadirio, sio bajeti halisi, makadirio. Madini yote na kila kitu tunachouza tumeishia trilioni 1.4. Wao nyama peke yake wameuza ya trilioni 5. Sasa nyie Wamasai, nimewaambia ardhi yenu Simanjiro hii ina ukubwa wa square kilomita 19,000. Sisi Chadema tungekuwa madarakani tungefanyaje? Hili eneo halijapangwa. Ng'ombe hawali miti, ng'ombe wanakula majani. Uongo kweli? Nchi nyingine wanavyofanya, maeneo yanatengwa, vijiji vitakaa hapa, watu watachungia hapa. Yale maeneo yote ya kuchungia, bahati nzuri mvua zinanyesha huko, serikali ilipaswa ichimbe mabwawa makubwa ya kuweka maji pale. Pili, serikali iwe na uwezo wa kumwagilizia maeneo yote haya. Huu mkoa au hii wilaya ingekuwa ni wilaya ya ufugaji, wangejenga viwanda vya kuchinjia mang'ombe hapa, kupaki nyama hapa, viwanda vya ngozi, vifaa vyote vinavyotokana na ngozi, viwanda vya viatu kwa sababu ngozi zingekuwepo hapa, viwanda vya mikanda, pembe za ng'ombe. Kwenye ng'ombe, ukichinja ng'ombe kwenye dunia iliyoendelea, kinachopotea ni sauti tu. Ng'ombe hakuna kitu kingine kinapotea. Kwato zinatumika kutengeneza madawa ya kuzima moto. Pembe ndio zinazotengeneza vifungo hivi na vitana vile tunavyochania nywele. Sijui kama hata mnajua vifungo vyote hivi mlivyovaa ni pembe za ng'ombe. Sijui kama mnajua hivi. Hizo ni pembe za ng'ombe, hivi vifungo hivi. Ngozi ndio inayotengeneza mikanda, inatengeneza mabegi, ndio inayotengeneza viti vya magari, ndio inavyotengeneza sofa za bei kubwa, ni ngozi ya ng'ombe. Damu ndio zinatumika kutengeneza vyakula vya mbwa na kila kitu duniani, vinauzwa kwenye masupermarket. Yale mavi ya ng'ombe ndio yanatumika kutengeneza mbolea. Sasa ni nini unachopoteza kwenye ng'ombe? Nini kinapotea hapo? Tungekuwa na watu wenye akili walishabadili breed ya ng'ombe, mmeletewa ng'ombe wakubwa, kwa sababu leo hapa mna kang'ombe kale ukikapima kanakuwa kilo 100 na kitu, kilo 200. Ng'ombe mkubwa zaidi labda ni Boran ambaye ataenda kilo 100. Nazungumza hivi kwa sababu mimi ni mfugaji pia, najua haya mambo. Ng'ombe mkubwa zaidi ni Boran ataenda kilo 300, lakini watu walishatoka huko Botswana, watu wanafuga ng'ombe anakuwa na kilo 900, 1000. Ni nyati, na hizo breed zipo. Unakamua ng'ombe maziwa, Masai hapa, ng'ombe anayetoa maziwa mengi ni nusu lita, huyo mpaka mnamshangaa. Mimi na ng'ombe anatoa maziwa lita 25 kila siku. Nchi hii tunaagiza maziwa. Mwaka jana tumeagiza maziwa kutoka hadi Rwanda. Rwanda ni ndogo kuliko, inakaribia kulingana na mkoa na wilaya yenu. Rwanda inalingana na wilaya yenu. Tunaagiza maziwa kutoka Rwanda ya bilioni 22. Yaani Tanzania hii hapa imeagiza maziwa kutoka Rwanda ya bilioni 22 na nchi zingine. Hizo bilioni 22 zingewekezwa kwenu, mkapewa proper breeding ya ng'ombe, mkapewa viwanda vya maziwa hapa. Hivyo viwanda kingekuajiri wewe, ungejenga nyumba, ungemlipa huyu fundi, huyu angepata, angenunua kitanda kwa mtu anayechonga kitanda. Mngekuwa na kiwanda cha nyama hapa kingemwajiri huyu. Leo nani asingekuwa na ajira hapa Simanjiro? Hivi mnanielewa nyie? Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Kama Bob Marley anavyosema kwenye wimbo wake wa Rat Race, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga anaweza kuwa na kiu. Katikati ya utajiri wajinga wamekuwa maskini.